Even me, I want to record this video, then I'm deleting it. I want to record it, then I delete it. Dave amejua vizuri ako na wafuasi hadi ma DCIs, ma OCSS, ma police officers. Hiyo sio njia ya kufanya kazi. Tunaweza laumu Ndolo, lakini nyinyi mungepea Ndolo advice asiue huyo jamaa, mungempea advice. Na nimesikia Dave vizuri anasema uwe ni mbona unasema bila action, bila action. Na nikasema pale vizuri, msiue Ndolo, usithubutu. Unajua Ndolo ni muuaji. Ninasema vizuri, Ndolo usiue huyo jamaa. Mimi nimesema hapo, nimetext vizuri. The moment mmeua huyo jamaa, hey, hey, na mmemuua online, live, chuma chenu kiko motoni, chuma chenu kiko motoni. Kuna njia za kitaratibu ya kufanya kitu. Kuchukua sheria mkononi, hiyo serikali amekataa. Na kama unafanya unachukua sheria mkononi, ufanye offline. Sijakataa amefanya vibaya, ameharass nini hapo, but sikupenda kwake. Huyu jamaa alikuwa na nguvu za uganga. Sasa hiyo sheria umechukua mkononi is either muame Kenya ama mfungwe maisha. Manake hiyo kitu kila mtu ameona. If you are not going to delete that video, itakuwa ngumu, itakuwa dangerous, itakuwa ngumu. Hata saa hii nimeshapigiwa 10 minutes ago, nimepigiwa na one of police officer hapo Nairobi. Ameshaniuliza, unaona hiyo kitu rafiki yako amefanya? Two DCIs already called me. Hiyo kitu umefanya online, mambo yenu kwisha. Dave, umefanya makosa kubwa. Makosa yako inakuja, umerekodi hiyo video. So huyo jamaa si ungemtoa tu vitu nje, muame hapo na amani. Sasa umeua, umenyonga, Ndolo amenyonga life, ameua. Fred, kazi yako kuisha, no more job for you. Fred, na kuaddress kwanza. Hey, wewe umekuwa kwa shida Fred, umekuwa kwa shida kubwa Fred, utago, hey, Fred utalipa hii, umelipa. Umepata hao wajamaa, ameweka mama yenu vizuri, mama yako ameweka vizuri, hawajamuua, hawakumuua, hawakumnyonga, walimfunika vizuri, hata kama walimroga, yes, walimroga, lakini walimfunika vizuri. Sasa najua pressure ilikuwa juu, haukuwa naweza kuambia Ndolo asiue huyo jamaa, na huyo jamaa amekufa kwa ajili ya Fred. Manake Ndolo azitoka Nairobi anaenda kuua mtu Migori. Ndolo, you are under arrest. Mimi sasa yale mazuri umefanya yote, umeharibu kila kitu. Umeharibu kila kitu. Ndolo, you are under arrest. Sina Dave ama Kenya. Sasa Joshua, rudi Nairobi, omba Mungu sana. Endeni muangalie huyu jamaa kama amekufa au la hajakufa. Manake akikufa kabisa, hey, my friend, fingerprint yule jamaa ama mungewaua wote, lakini hapo yule jamaa amekimbia police station, vitu zimekuwa pale standard, gari hakuna sahi. Nyinyi mnafanya kazi aje? Mnafanya kazi aje? Mmeweka Ndolo kwa shida, mmeweka Fred kwa shida. Ay, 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 ay. Fred, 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 Fred. Fred, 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 Fred. Dave, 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 Dave. Nimepigiwa. Singewaua huko, umewasha huko msituni. Saa hii umemuua live. Umemuua live, nataka kunielewa. Umemuua live na kila kitu tumeona. I can't defend that person, but umefanya makosa kubwa sana kuua huyo mtu. That's why I'm telling you, I'm recording this video, then I'm deleting it.